Sio hivi. Sisi kueleza imani. Kwa hiyo wakueleza imani kwa kuishi imani yao vizuri, na ndio maana wawe na kitu kinachoitwa kwa Kiingereza pastoral outreach, wawalaki watu, wakawape moyo watu, wakawaelekeze watu kwa upole, si kwa kemea, kwa upole wawaeleweshe. Mtakatifu Agustino anasema akiwa anamfuata Paulo mwenyewe, anasema mtumishi wa Mungu padre huyu ajue kwamba ana kazi ya kufundisha, alafu akiwa ana kazi ya kufundisha, ana kazi ya kukemea, akemee pale ambapo panastahili, asiyeanza umefanya lakini hakuna cha lakini wala nini, amefanya moja mbili tatu, haiendani na maadili. Sasa katika dunia ya leo watu tunapenda kusikia yale ambayo tunapenda kusikia. Basi wewe ni mzuri sana, wewe una maana duniani hapa, hakuna mwingine yoyote dunia nzima. Na mimi nasema ndio mimi. Kama tuko kwenye baa, ongeza tano na chips juu, nyama choma, kwa sababu kusifia karibia. Ya tatu, lakini ombea, waombee watu hawa ili waweze kuwa katika njia nzuri. Kwa yote haya lazima yaendane. Sisi unaweza kusema tu wewe karibia, lakini kwanza hujafundisha, wakaribia ukakaribia, hata huwaombei watu hawa. Kwa yote haya ni wajibu wa padre kuwaombea, ni wajibu wa padre kufundisha, lakini vile vile ni wajibu wa padre kukemea pale inapostahili, kwa sababu ana wajibu wa kulinda imani, linda imani Katoliki. Kwa hiyo lazima wakemee pale ambapo panastahili. Lakini kielelezo cha pili ndio hicho ambacho kama ninyi ni mwanga, na kazi ya mwanga nayo ziko mbili, kazi za mwanga. Ya kwanza ni kumulika, ya pili ni kuvuta. Ndio maana ukienda usiku wadudu wengi wanavutwa na mwanga. Wavuvi wanapoenda kuvua samaki wanabeba taa, wanaenda. Na haya yote yanaelekeza katika maadili ya huyo mtumishi wa Mungu. Si swala la kuongea tu, si swala la kuongea mbona siku hizi muungano, ni swala la hivi mimi nikoje? Mimi mwenyewe lazima niungame, niwe mstari wa mbele. Kwa hiyo mwanga unamulika kumsaidia mtu kuona njia. Mwanga unamulika kumsaidia mtu abadilike, aongoke, awe katika mwenendo mzuri. Kumulika. Kwa hiyo uko katika matendo mabaya, mwanga unakumulika, uko kwenye giza. Unapokumulika, wakati mwingine hata macho yatapofuka, lakini utazoea mwanga huu ili uishi katika mwanga. Kwa hiyo utakuta kwamba ni maadili ya mtumishi wa Mungu ambaye anajifunza mengi tu, amefanya malezi, amefanya majiundo, amefanya yote haya, lazima awe kielelezo. Ndio maana sasa kwamba taa inakaa juu ya kilima ili mji uangazwe, lakini vile vile mwanga huu unaomulika unavuta. Si swala la nijisifie niseme mimi kweli nafanya vizuri. Sasa hakika huyu anafanya vizuri, na kwa sababu ni mtumishi wa Mungu inavyopasa. Na anayekemea kama padre, unakemea kutokana na una nguvu za maadili. Wakati ukiwa katika hoyo, ukiwa hovyo hovyo, ukafanya mambo ya ajabu ajabu hivi, utakemea. Wakati mwingine watakwambia huyu si mwenzetu. Na usipofahamu mipaka yako, unajichanganya.
Mwanga kati ya watu. Watu wanafanana na hawa. Kumbe wewe inabidi uwe kielelezo, mwanga wa kuone wewe. Na hata unaposimama pale sasa, ulevi uwe umekithiri, watafuata na watafuata maelekezo yako. Kwa hiyo tunaona kwamba maadili ni muhimu. Kwa hiyo yale tunayofanya na mwenendo wetu, yote hayo yanaelekea kama hivyo. Waeleza ukisoma waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 12 sura ya 4 aya 12, sema wewe si swala la kijana wako, ni swala la kuwa mfano. Mfano katika maneno yako kwanza, mwenendo katika mahubiri yako, katika vyote, lakini vile katika mwenendo wako unaendana na kile unachokihubiri na kile ulichoitiwa, lakini vile vile unao upendo, sio mbinafsi, na vile vile unayo imani yako niisimamia. Na hayo yote haya, wale unaowaongoza watakufuata na wataishi. Ndugu zangu wapendwa, mashemasi, mnajongea ili leo mpate daraja hiyo ya upadre. Mmefuata malezi, mmefuata yote haya, na katika hayo yote haya, katika majiundo yenu leo mnapopata daraja, ni leo tu tutawashangilia sana na tutapiga vigelegele sana, lakini tunaomba vigelegele viendelee katika maisha yetu yote. Tunapotokea parokiani, vigelegele vinaendelea na kuja. Manake leo unashangiliwa, alafu ukienda parokiani na amekuja huyu, ukisikia atakuja mwingine. Manake sasa inabidi tushangiliwe, tuhakikishe tunathamini huu wito wetu huu, na tunauthamini, tunautunza, tunaishi. Na ili tuweze kuwa hivyo, tuwe watu wa sala. Na tuwe watu wa sala, tuanze sisi wenyewe huku huku ndani kabla tujaenda hata kwa watu. Lakini kama tusali, manake hatuongei na yule ambaye ametuita, yule anayetuwezesha na kutupa neema zake, na matokeo yake tunaishi tu ili mradi. Mungu ametuamsha leo, hata sijaandaa hata mahubiri, naenda pale nataja ninavyotaka tu. Masomo mmeyasikia, kawayafuate masomo hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu atafakari, wewe utakaa, utachanganua, naenda kualisha nini? Utasali, utaomba neema za Mungu zikusaidie. Na pengine wakati mwingine tunapoendelea kama wa binadamu, sasa napata ukali, taangalia wale walionilea watakiona cha moto, nitawalipiza. Unamlipiza nani? Hakuna. Umepata upadre sasa uishi. Ndio maana mmoja alikuwa amelelewa, ameshapata upadri, anamwendea mlezi kwa sababu alimkemea, jiwe likataa walashi limekuwa jiwe kula 50. Na mlezi akamwambia, jambo hili limefanywa na Mungu, nalo ni la ajabu mno machoni penu. Usijidai kwamba umejifanya wewe, hilo limefanywa na Mungu. Walifikiri kwamba ameshinda sasa. Jiwe likataa walashi limekuwa jiwe ndogo. Tulia, jambo hili ile ajabu mno machoni. Hata kutegemea wewe uko pale. Lakini kwa kuwezeshwa, kustahilishwa na Mungu, umekuwa padri. Sasa ishi padri wako. Uishi inavyokupasa kama mtumishi. Linda matakatifu ya Mungu. Ukumbuke wewe ni chombo cha udongo kinachobeba makuu haya ya Mungu, na kwa sababu hiyo bila kumtegemea yeye utaangusha, na wewe mwenyewe utapasuka pasuka vipande. Ndio maana kwa neema za Mungu umekuwa hivi ulivyo.
Kama ni hivyo sasa, mshikilie Mungu wako na utaonekana katika kusali, katika tafakari yako na katika yote unayoyafanya. Na waumini, kazi yetu ni kuwaombea mapadri wetu ili tusiwe wachokozi. Nimesema kwamba wasiangalie nyuso za watu wengine wanakonyeza, tusije tukawakonyeza mapadri. Tuwaache mapadri waishi wito wao, tusije tukawamiliki mapadri. Wewe ni baba yangu tu, baba wote, ni baba wa wote. Na kama baba wa wote, inabidi wapende wote. Sasa wewe unaanza kumiliki, unamiliki nini? Na tusije tukawa wengine wanasema materrorist wa mapadri. Terrorist ndio anayeteka, eh? Tusiwateke mapadri. Sasa huyu ni padri peke yangu, huyu mimi. Ni mimi peke yangu. Baba uje utapata mtori. Baada ya mtori nyama choma, kuna bia. Nataka waini ipo. Wasahau parokiani? Hapana. Mna wajibu wa kuombea mapadri. Moja, kuwaombea mapadri, lakini vile vile kuwasaidia waishi upadri wao. Unapomuona anashangaa shangaa mitaani kwenu huko, si padri, si kwenu kule, huko unafanya nini saa 6 za usiku? Kwenu kule nenda. Saa hizi muda umefika, unafanya nini huko? Ni kazi yetu. Na ndio maana Mtakatifu Augustino alisema, pamoja nanyi mimi ni Mkristo. Na nikiwa Mkristo pamoja nanyi, nyewe waumini ni wazazi. Ninyi ni wazazi. Na kama utakaa unamsema tu padri, wewe unamsema ni kosa, si vizuri. Tuna wajibu wa kulea. Tukiwa nanyi sisi tukiwa na ninyi sisi ni Wakristo. Ni sura na mfano wa Mungu, tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Lakini kwa ajili yenu sisi ni mapadre. Na kwa sababu hiyo sisi ni wazazi wenu, ni baba zenu. Wapo waumini ambao wanasema, mpaka mafuta wewe, shauri yake. Amefanya vibaya, amefanya nini? Huwezi kumwambia mpaka mafuta. Kazi yako ni nini? Lakini ukiwa kwenye baa huko unasema, padri fulani bwana yuko moja mbili tatu. Yeye padri yuko hivi na hivi. Sasa hiyo sio nzuri. Kwa tunao wajibu mkubwa kuwaombea mapadri. Kuwaombea mapadri, lakini vile vile wasaidia waishi wito wao. Sasa tukijiuliza kwamba hivi nani anayemiliki huyo padri kila mara yuko kwake ni nani? Ni muumini pengine. Kwa nini anafanya hivi? Dhamiri zituume. Tuweze kuwaombea, watutakatifuze, watufundishe, watuongoze, na wayafanye yote kwa sifa na utukufu wa Mungu. Tunawaombea ndugu zangu katika utandawazi. Ndio maana ukienda kanisani utakuta kila mtu mwandishi wa habari, kila mtu na kisimu chake. Sasa wewe umekuja kwenye misa au kila mtu anapiga picha. Mtu anakubariki wewe unashika hivi. Jamaa hata kubariki si unasema hivi jamaa anafanya hivi. Lakini ukiangalia utakuta watu hivi. Wakati tunaambiwa zimeni simu hizo. Sasa hivi msikilize neno la Mungu, msikilize Kristo anaongea nanyi. Tunapoendelea kushiriki haya, basi Mungu atubariki na Mungu awe na vijana wetu hawa, mashemasi hawa sita, na awe na sisi wa makuhani wenu, atuongoze katika utumishi wetu, na mtuombee tufanye inavyotupasa kama watoto wa Mungu. Tumsifu Yesu.
La Mungu. Na sasa yanafuata madhehebu ya utoaji wa daraja ya upadre. Napenda kuwapitisha katika madhehebu hayo ili muelewe yale mnayoyaona na myaombee hayo mnayoyasikia katika madhehebu. Kiti cha utoaji wa daraja ya upadre kinawekwa hapo mbele ya altare. Makandidati wa daraja ya upadre wataitwa na kujongea mbele ya Baba Askofu kwa mahojiano na uteuzi. Baada ya kuteuliwa, wataketi na Baba Askofu atasoma homilia ya Mama Kanisa maalum kwa daraja hiyo ya upadre. Baba Askofu atawahoji juu ya kutaka kwao kuhudumu kama mapadre katika Kanisa Katoliki. Baadaye wateule mmoja baada ya mwingine watamwendea Baba Askofu na kuahidi utii na heshima. Itafuata litania ya watakatifu tukiwa tumepiga magoti na wateule wamejilaza kifudifudi, ikiwa ni ishara ya wao kuufia ulimwengu. Baada ya litania, wateule watajiinua na kupiga magoti na Baba Askofu kiongozi pamoja na mapadre watawawekea mikono kichwani. Mara itafuata sala ya kuwaweka wakfu wateule itakayosaliwa na Baba Askofu kuwafanya kuwa mapadre. Baada ya sala hiyo, wakiwa sasa ni mapadre, watavikwa kikuhani, stola katika mwonekano wa kikuhani pamoja na kasula. Baada ya zoezi hilo, mmoja mmoja watajongea na kupiga magoti mbele ya Baba Askofu na kupakwa mafuta matakatifu ya Krisma kwa ajili ya kumlinda kuhani katika utume na kutakatifuza watu na malimwengu. Kishapo padre mpya atakabidhiwa mkate kwenye patena na divai kwenye kalisi kwa ajili ya maadhimisho matakatifu, mwendelezo wa sadaka na uwepo wa Kristo mwenyewe kati ya watu wake. Na hatimaye askofu kiongozi, maaskofu, mapadre na mapadre wapya kati yao watatakiana amani. Na mara yatafuata maombi na ibada itaendelea kama kawaida kwa matoleo.
Wale watakaopewa daraja ya upadre wajongee hapa. Shemasi Amandi Piusi Shirima.
Nipo.
Shemasi Daniel Richard Mtakwizile.
Nipo.
Shemasi Paul Michael Mamboleo.
Nipo.
Shemasi Yohanesi Victor Kambadu.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba waweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho kwa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadre.
Tumshukuru Mungu.
Shemasi Melkisedek Renatus Chua Riziki.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadri.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya upadre.
Yule atakayepewa daraja ya upadre ajongee hapa. Shemasi Delphinus Fulgence Galatunda.
Nipo.
Baba Mheshimiwa, Mama Kanisa Takatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama ana? Ndugu wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu wanaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini ukuu wa huduma hiyo wanayopewa katika kanisa. Nanyi mnajua hakika kwamba katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini ijapo hivyo, kuhani mkuu wetu mwenyewe Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote, ili kwa njia yao na ya mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadre wawe washirika wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu hawa baada ya kufikiri sana, wanawekwa sasa katika daraja ya upadre ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yao wasaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu kwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili.
Walichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nanyi wana wapendwa sana, mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadri, mnaitwa tekelezeni huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawieni wote lile neno la Mungu ambalo nanyi mlilopokea kwa furaha. Kwa kuitafakari sheria ya Bwana, angalieni msadiki mpate kile mnachokisoma na kufundisha kile mnachokisadiki na kufuasa kile mnachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yenu yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa waaminio wa Kristo, ili kwa neno na kwa mfano mpate kuijenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Fanyeni pia kazi ya kutakasa kanisa katika Kristo, maana kwa huduma yenu sadaka ya kiroho itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo eleweni vizuri mnachokitenda, igeni mnachokitimiza, na madhali mnaadhimisha fumbo la Kristo, kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidini kuvitiisha viungo vyenu kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa ubatizo mliongezee taifa la Mungu watu wake. Kwa sakramenti ya kitubio mtasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Kwa mafuta matakatifu mtawafariji wagonjwa. Mnapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku mtamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbukeni kwamba mlitwaliwa katika wanadamu, mkawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu. Hivyo timizeni kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, mkiyatafuta si mambo yenu wenyewe, bali ya Yesu Kristo. Na hatimaye, wana wapendwa sana, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo kichwa cha kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Mjibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja, ili mpate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana kazieni daima macho yenu Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kuwatafuta na kuokoa kile kilichopotea. Wana wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa daraja ya upadre, yawapasa kudhihirisha mbele ya watu nia yenu ya kupokea madaraka haya. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadre kama wasaidizi waaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana mkiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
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 Nataka. Nataka.
Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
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 Nataka. Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalokabidhiwa, mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka? Nataka.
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 Je, mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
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 Kwa msaada wa Mungu nataka. Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Naomba tufuatilie tukiombea kwa utulivu.
Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii? Naahidi. Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii? Naahidi. Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii? Naahidi. Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Ndugu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi awajalie wingi wa mapaji ya mbinguni hawa watumishi wake aliyowateua kwa kazi ya upadre.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Agnesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, watakatifu Fransisko na Dominiko, Mtakatifu Fransisko Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Wa Pili, Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Amandi, Mtakatifu Danieli, Mtakatifu Johannes, Mtakatifu Delphinus, Mtakatifu Melkisedeki, Mwenye heri Clementina Nega Penta Anuarite, Mwenye heri Isidori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie. Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu, upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako, na wateule hawa upende kuwabariki. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yako takatifu. Upende kuyajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli.
Na kutudumisha katika utumishi wako takatifu. Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
E Bwana Mungu wetu, sikiliza kwa wema sala zetu, ili wamiminie hawa watumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunawatoa kwako, e Baba mwenye huruma, ili waweke wakfu na wakipokee kipaji hiki unachowajalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Simameni.
Wengine tuketi.
Mkubwa wa Filipia Sasa mapadri wakiongozwa na maaskofu wanawekea mikono watumishi wetu kuelekea katika eneo la upadre. Kama unavyoweza kuona namna hiyo, mapadri wote waliohudhuria adhimisho hili la misa takatifu wameungana na maaskofu, akiwemo Askofu Mkuu Justus Ruwaichi na Askofu Msaidizi Stefano Musomba ambaye ndiye atuongozea adhimisho hili katika kuwawekea mikono mapadri wetu ambao wanakuja kwa mapadri kwa adhimisho hili la misa takatifu. Mtazamaji mpendwa, leo ni furaha kubwa kwa jimbo hili la Dar es Salaam kwa kuwa shambani mwa Bwana wanaongezeka wadundani wapatao 6. Hakika tumshukuru Mungu kwa zawadi ya mashemasi hao ambao muda mfupi ujao Watajongea altareni kwa daraja takatifu la upadre. Nakuomba sana mtazamaji endelee kuwa pamoja nasi. Hii ni Philippi Media. Jina langu ni Filipo Josephat Kizaro, mimi ni Filipo Magufuli. Tupo Ya kuja kuvuna na kutenda kazi ndani ya shamba la Bwana, hususan mapadri wapya sita ambao tunawapata leo hii katika adhimisho hili la misa takatifu inayofanyika hapa Msimbazi Center, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
High School Dar es Salaam. Mwaka 2014 alianza safari ya wito katika nyumba ya malezi Mtongani. Baada ya kumaliza kidato cha sita, alikwenda kwa masomo ya falsafa katika seminari kuu ya Ntungamo na teolojia alisoma katika seminari kuu ya Segerea. Shemasi Amani Pius Shirima alipokea huduma za usomaji na utumishi akiwa seminarini Segerea katika taratibu rasmi uliowekwa na kanisa, na tarehe 6 mwezi Januari mwaka 2023 alipewa ushemasi katika parokia Mtakatifu Don Bosco Kibaha mkoani Pwani. Shemasi Daniel Peter Kwingu. Yeye ni shemasi wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam kutoka katika parokia ya Jimbo Daniel amezaliwa tarehe 6 1994 tabaka Kimada katika mkoa wa Dar es Salaam. Akiwa mzaliwa kanisa hizi wa shule ya St. John akiwa ni mtoto wa mwisho katika mtoto watatu wa familia hiyo. Alibatizwa tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 1990 ya ukoani ya Segerea jimbo Katoliki la Dar es Salaam na kupewa namba ya ubatizo BG 2 mwaka 1951. Ekaristi ya kwanza alitoa 1960 mwaka 15 katika jimbo Katoliki la Dar es Salaam na kuhitimisha alitoka tarehe 10 mwezi wa 9 2006 katika parokia ya Msele jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam na namba ya kipaimara kuwa ya pili siku ya 2010. Biblia ya msingi alisoma katika
Naomba waamini wote tusimame wakati wa sala ya kuwekwa wakfu.
Uwe nasi e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu, na walipowaweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo, aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa katika ile kweli washiriki utume wake, na hao nao uliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu wa dunia nzima. Sasa tunakuomba ee Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa kikuhani na wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadre, utie upya moyoni Roho Mtakatifu, wasimamie kazi ya daraja la pili ambayo wamepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili, wawe wasaidizi wetu wema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia yao, kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kukusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima, na hivyo mataifa yote wapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Sasa hawa ni mapadre. Tuketi. Na sasa mapadre ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuwavika kipadre wajiongee altareni.
Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Pokea dhabihu za taifa takatifu na kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, waza hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, waza hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuata hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuata hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuata hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuata hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Na sasa wanatakiana amani. Baba Askofu Stefano Musomba aliyewapa daraja, alafu nakuomba ujiongee Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Baba Kardinali Polycarp Pengo, askofu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Askofu Msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam Henry Mchamungu, karibu kutakiana amani na mapadri wapya. Tutatakiana amani na mapadri wote, lakini kwa utaratibu ufuatao. Mwenyekiti wa mapadri Jimbo Kuu la Dar es Salaam MAWADA pamoja na wakurugenzi wa mito wa mapadri wa wapya wamjongee, wakuu wa mashirika wa mapadri wa wapya au wawakilishi wao mjongee, mapadri wengine hapo mlipo, naomba msimame. Asante. Basi mkiwa mlipo, mtakiane amani na mapadre wengine tunawakaribisha katika ulika kwa kupungiana mikono. Na sasa mpongezane kati yenu, takiane amani kati yenu, na tunaendelea hadi mwisho. Kwanza tunasali na sadiki, tutasali na sadiki, tusimame, alafu tutaendelea na ibada ya misa. Kwa hiyo mbele watajongea mbele ya askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kula kiapo hicho.
Mimi Padre Amandus Shirima.
Mimi Padre Paul Michael Mamboleo.
Mimi Padre Johannes Victor Kambabu.
Mimi Padre Dan Richard Ntakwizile, ambaye nimepewa daraja ya upadre kulitumikia Kanisa Katoliki katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na popote nitakapotumwa na askofu wangu kuhudumia, na hapa kwa hiari yangu kuwa nikifuata mfano wa Kristo mchungaji mwema ambaye hakuwa mtu wa mshahara, najua kuwa mali yoyote nitakayopokea naipokea kwa kuwa ni padre na kwa ajili ya kuhudumia watu wa kanisa. Mali yoyote nitakayopokea pamoja na ile inayotokana na idhini au ruhusa ya askofu wa jimbo moja kwa moja au hata kwa mbali, kwa lengo hilo si yangu binafsi, bali ni mali ya kanisa. Sitatumia mali ya kanisa kwa faida yangu binafsi, ya ndugu zangu na wala rafiki zangu. Hakuna atakayekuja kudai kwa askofu wala kwa kanisa mali yoyote nitakayopokea kama padre kwa malengo ya utumishi wangu nikiwa hai na au baada ya kufa kwangu. Kwa kuzingatia sheria na miongozo ya jimbo na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu maisha na kazi za mapadre, hasa Vademecum Document namba 45 na 57, nitafuata kwa moyo radhi maelekezo nitakayopewa na askofu wangu kuhusu mali, iwe ni fedha, vitu au vifaa nitakavyopewa na yeyote kwa ajili ya utumishi wangu katika kanisa. Najua kuwa kutofuata maelekezo, sheria na miongozo hiyo ni kukiuka sheria na kuvunja ushirika na askofu wa jimbo. Wakati wote nitafuata sheria na nitaepuka kuvunja ushirika na askofu wa jimbo.
Na sasa wanajongea altareni kuweka sahihi kwa yale walioyatamka. Wakati huo tuimbe wimbo wote wa mashangilio. Watakapomaliza kuweka sahihi, taendelea na matoleo.